Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Hapa nilipo nipo na mwanadada tunapiga story kidogo. E bana, nimetembea sehemu nyingi sana za Arusha. Wasichana wengi wa Arusha wanapenda kupanda pikipiki, wanaita bike, rara au ndio usafiri wao mwingi. Sasa nimekutana na Mamilo Manzi ya Chuga hapa, Manzi ya Ara, ananiambia ni kwa nini mabinti wengi wa Arusha wamekuwa wanavutiwa, wamekuwa wanatumia sana pikipiki kama usafiri wao. Eti imefikia stage inasemekana huko mtaani hawataki tena hata magari, wao ni bike tu. Mamilo, mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko fresh?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Oliver.
E bana Oliver, ni kwa nini mademu wengi wa Chuga mnapenda sana bike?
Kupenda pikipiki ni starehe tu, kama starehe nyingine, ni kama labda ulivyo mkoa wa Dar, tuongelee mfano. Mtu tuseme labda yuko Dar, anapenda labda kwenda sehemu. Akienda sehemu mwingine, mwanamke mwingine hawezi kwenda na pikipiki, hawezi kwenda kutoka bila gari. Kuna mwingine tu inabidi sasa request. Akirequest ile Bolt sasa, achagui pikipiki, anachagua nini? Anachagua gari, anachagua bajaji. Yaani ndo kama starehe ya mtu. Na ndio hivyo hivyo Arusha ilivyo. Tu wanawake wengi wanapenda kupanda pikipiki.
Kwa hiyo ukipanda pikipiki unapata starehe?
Ndiyo, ni starehe. Kwa mfano nikitaka kwenda rali napelekwa.
Kivipi sasa pale hivi pale kwenye ile pikipiki pale unapata starehe gani? Ni upepo unavyokupuliza inakuwa kuwaje? Hebu tufafanulie kidogo hapo tukuelewe.
Kupanda pikipiki sio kwamba labda upepo wala nini. Tunaongelea sometimes ni hobby ya mtu au starehe ya mtu, kama mwingine ilivyo starehe yake, labda kusafiri kwenda sehemu, kwenda kutembea labda na gari, yani ndio hivyo. Yani tuseme ni kama tour watu wanaoenda Tarangire, Ngorongoro hivyo, inategemea ni tour. Kwa hiyo ni pikipiki ile ni urahisi, imechukulia urahisi. Kwa hiyo mtu unakuta labda anapenda anasafiri, wanavyonyanyua pikipiki, wengine wanapenda, wengine wanavyochesha pikipiki. Kwa hiyo ni hobby ya mtu, afu na sisi tumekuta hatupendi sasa magari. Tunapenda yani ni kuchuruzwa tuna pikipiki.
Alafu kwa hiyo sasa mimi yani Chuga hapa, Arachuga Arusha hapa, mimi nikiwa na bike tu tayari nishangoa pisi.
Ai, unazing'oa kama zote yani. Yani ni mwendo wa kuchuruza tu. Yani we kokote tunataka baba uko wapi nipeleke sehemu fulani, yani ni hapo. Yani tunapofanya kama yani mtu anayetoka Usta yani akienda Kisongo ni yani ni lilisaa tu nishafika yani. Ni yani ni mwendo wa duasi.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza kabisa ili mtu aipate pisi ya Chuga inabidi awe na bike, sio?
Ah, muhimu bike.
Gari halina maana.
Hatupendi magari, tunapenda bike tu.
Oya, Mamilo anasema kuwa eti wao hawapendi magari, wanapenda mabike. Bana fresh sana. Hapa Chuga unaishi mtaa gani?
Mimi naishi maeneo ya Shangarai.
Shangarai. Haya sasa, una neno gani kwa wote waliokutazama?
Ah, mimi nawaambieni tu tupendeni pikipiki ila tuendeshe kwa ustaarabu. Ndio hivyo yani. Karibuni Chuga.